Stori za kina ndani ya Sport Box.
Asubuhi. Murtaza Mangungu ametetea kiti chake kwa maana katika nafasi ya mwenyekiti ndani ya klabu ya soka ya Simba akimshinda wakili Moses Kaluwa ambaye hajakubaliana na kusaini matokeo. Badala yake amewaomba wanasimba mambo ya kwenye uchaguzi ambayo yalikuwepo basi waachie pale pale ili mambo mengine yaweze kuendelea zaidi kama ambavyo tumeona utaratibu namna ambavyo umekuwa katika uchaguzi wao katika siku ya jana Kimwaga. Mwisho wa siku cheni ya uongozi kwa maana mwenyekiti ameendelea kusalia pale pale. Kwanza umeridhishwa kwa namna gani na mchakato mzima wa uongozi, mchakato mzima wa uchaguzi wa klabu ya soka ya Simba jana? Maana jana kulikuwa kuna idadi kubwa sana ya watu pale katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Conference Hall pale jijini Dar es Salaam. Wengine hadi walikuwa nje mashabiki. Tafsiri yake ni kwamba Simba walikuwa hawana idadi kamili ya wapiga kura kama ambavyo tulishuhudia mkutano wa Young Africans, maanake walikuwa na wale watu ambao wanapiga kura katika mchakato mzima wa club.
Uchaguzi wa Simba, yes of course ni moja kati ya uchaguzi ambao umekuwa na mambo mengi sana. Umekuwa na mambo mengi, nikisema mambo mengi it means that kuna vitu ambavyo vimechip in, kuna soccer politics ambayo nitaizungumzia baadaye hapo, tumeziona humu ndani, yani siasa za mpira ambazo zimepigwa sana. Lakini yote kwa yote naweza kusema ni ngumu sana kumtoa mtu ambaye yuko kwenye chain kwa muda mrefu sana katika nafasi yake, kwa sababu anakuwa anajua njia kwamba nikifanya nini na hivi basi tutaenda, anaweza kasalia, nikiwa namaanisha yani mwenyekiti ambaye kwa ni Murtaza Mangungu.
Anaweza akasalia.
Ni ngumu sana kumkutoa mtu kwenye chain moja kwa moja. Tunashuhudia hivyo hata katika masuala mazima ya kiongozi yani hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Yani mtu ambaye yupo kwenye uongozi sehemu fulani kwa muda miaka mingi, yani ukija ukamtoa timiza tu kuna vitu ambavyo na wewe umejipanga vya kuweza kumtoa katika cheo chake. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa mpinzani mwenzake kuweza kumuondoa Murtaza Mangungu, lakini all in all kwamba mimi naweza kusema kwamba ni uchaguzi ambao umekuwa na politics nyingi sana ndani yake.
Murtaza amefanikiwa kushinda na kitendo cha mshindani wake wa karibu kwa maana ya wakili Moses Kaluwa kushindwa kusign hati baada ya uchaguzi, maana yake kulikuwa kuna uwalakini katika uchaguzi, kitendo cha yeye kutokubaliana na matokeo bila shaka.
Inaweza tukaizungumzia hivyo, ni kama vile hajakubali kile ambacho kimetokea, na hata ambaye ameyazungumza ni kama vile tu kule kutema nyongo, lakini kwa scenario kama hii hapo unakuja kuona kabisa pengine kuna vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa, yani ni kama vile behind the scene, huenda kama yeye akanavijua, na ndio maana pia inakuwa ni ngumu kwake, akasema bana, siwezi kusaini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku anazungumza ya kuweza kurecover vile vitu ambavyo vimefanyika, kwamba inabidi kuweza kushirikiana hasa katika kufanya uongozi. Ni moja kati ya kitu kizuri sana, lakini hichi kitu cha kutokusaini mimi kwangu mimi nikitemu kama ni mtu ambaye hajakubali kile ambacho kimetokea, na ndio maana pia nikasema kwamba ni ngumu kwenye masuala mazima ya uongozi, mtu ambaye alikuwepo kwa miaka takriban mitatu, minne, mitano kumtoa katika nafasi yake, kwa sababu anakuwa anajua njia gani ambayo ataitumia kuweza kuendelea katika chini yake ile ile, aidha kwa kuwatumia watu ambao wako huku nyuma kwenye magroup, huenda akawa amewatengeneza ama amejenga na vitu kama hivyo, kutokana na nafasi yake ambayo alikuwa kwa muda mwingi. Kwa hiyo kitendo kama hichi hapo huenda kaka kinasadiki kwamba kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea ama vimeendelea katika uchaguzi wa jana wa viongozi wa Simba. Eneo ni kwamba ni ngumu sana kuweza kuvijua, lakini viko vichache ambavyo vinaonekana. Yes, viko vichache ambavyo vinaonekana, lakini ni ngumu sana kuweza kuvijua hivyo. Huenda mpinzani mwenzake akana vijua vingi sana ambavyo pengine vilimkuta na vitu kama hivyo, lakini all in all kwamba inabidi naye tu akubali kwamba bwana Murtaza Mangungu ndio mwenyekiti. Ama kitu kingine tena hapa cha kusema uweze kubisha, hapana.
Kwa nini uchaguzi wa Simba jana umepewa promo kubwa sana na watu wa upande wa pili, kwa maana afisa habari, si meneja wa masuala ya digital platform Young Africans wameonekana kutumia nguvu kubwa sana kufanya promotion, hata kama wanakosoa ama wanatengeneza kitu cha kitofauti zaidi. Maana jana Yanga alikuwa anacheza, lakini masikioni mwa wadau wengi zaidi jambo kubwa la uchaguzi wa Simba ndilo ambalo limeonekana kuzungumzwa sana, na hata kwenye Instagram huko kwa Ali Kamwe niliona amechapisha taarifa akiainisha kuhusiana na namna ambavyo wao walikuwa wanafanya uchaguzi akilinganisha na uchaguzi wa Simba.
Unajua vilabu vyetu bana vya Simba na Yanga huwa wanabishana kwenye kila kitu, wanashindana kwenye kila kitu. Hata sasa hivi ikitokea Young Africans, Maalim kwa mfano Tuseme sijui tuchukue mfano gani, yani kwa mfano labda wametengeneza tai tu za kuvaa shingoni pale. Alafu Simba naye kaja akatengeneza tai zake, wataanza kubishana bana, tai zangu hizi nzuri na vitu kama hivyo.
Hizi zangu imara zaidi.
Ikatokea hizi zangu imara na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwenye issue nzima hii ya Simba katika masuala mazima ya uchaguzi, kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinalinganishwa. Tazama kama vile mambo ya Cesar Lobi Manzoki kuwepo kwenye mkutano kama huo. Tuliona pia upande wa pili Young Africans walikuwa wanazungumzia sijui inakuwaje, sijui mchezaji anakuwepo pale, kama vile promo fulani hivi ambayo alipiga mchezaji. Wakawa wanazungumzia, wakati wao wanasahau wao pia kuna mchezaji ambaye atambulishwa.
Lakini ajenda namba 1 ya Simba jana hadi katika mchakato wa uchaguzi ilikuwa ni kuisema Yanga tu. Kama kawaida pia hata kwa Simba nao wamekuwa na utaratibu
Yeah, of course. Yaani ule utani wao umeendelea hadi kuna mambo ya msingi.
hadi kwenye mambo ya msingi.
Imagine mtu anakuambia bana jezi ya manyoka nyoka. Akasema bana Cesar Lobi Manzoki. Wao ni vitu ambavyo naweza kusema sijajua nini ambacho hasa kwa kinalengwa kwa upande wa Young Africans ambao wenyewe pia walionekana kuweza kulivaa njuga ili swala la uchaguzi wa Simba. Kuna vitu ambavyo niliona walikuwa wanavichapisha kwamba Young Africans wanasema wao washatoka huko katika uchaguzi pengine wa Kiswahili Swahili. Niliona it was sio kwa Kamwe sijui nani amechapisha hiyo. Sasa unakuja kuona ni kama vile kupo kuna watu ambao wanafanya comparison kwamba sisi tulifanya uchaguzi wa namna hii, nyie mnafanya uchaguzi wa namna hii. Yaani kama vile yani Yanga wao walikuwa na team Simba kama vile wanafanya uchaguzi wa kuwafikiria wao Young Africans. Yaani kama walikuwa wanajiweka hivyo. Kwa hiyo masuala
Yeah. Cesar Lobi Manzoki amekuwepo jana kwenye uchaguzi na amesikika akinukuliwa akisema kwamba amekuja Tanzania kwa ajili ya mchakato wa uchaguzi. Sawa eh? Kama jitihada za kumfanya awe mchezaji wa klabu ya Simba zilikwama, kulikuwa kuna haja yoyote yeye kumleta katika uchaguzi kama ambavyo yeye mwenyewe amejaribu kuainisha kwenye ajenda kuu ambayo imefanyika?
Na hapa ndo nikasema kwamba kuna masuala ya soka politics ambazo yamehusika hapa sana. Siasa za soka zimepigwa sana hapa. Sidhani kama kwamba kuna haja ya mchezaji kuwepo.
Au aliyepaswa kumleta alipaswa kutuambia amemleta kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa sababu gani? Yes, kwa sababu gani? Kwa sababu nakumbuka moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Murtaza ambaye alikuwa na kipindi kabla ndo hajapitishwa kwa mwenyekiti sasa kwa kula. Alisema kwamba atahakikisha kwamba Simba anafanya kile ambacho watu wanakihitaji, mashabiki, kwa namna mazima ya usajili, lakini pia na kufika katika hatua za mbali. Unazungumzia klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na kutetea mataji ama kuchukua mataji ya ligi kuu katika kila competition ambayo anakuwepo. Sasa ukija kuona yani ujio wa Cesar Lobi Manzoki, sidhani kama ulikuwa na maana kubwa sana, na kama kulikuwa na maana basi ni kwa upande wa watu ambao walikuwa na manufaa na yeye huyo mchezaji, lakini kwa watu ambao sisi tuko nje sidhani kama kulikuwa kuna maana Cesar Lobi Manzoki kuja pale. Labda kama alikuja ni guest of honor sawa, lakini kama ni guest of honor kwa nini unazungumza vitu kama vile?
Kwa sababu amekuja kwenye jambo la uchaguzi kwa mujibu wa yeye mwenyewe, lakini wanaoruhusiwa kupiga kura kimwaga au kuchagua viongozi wapya ndani ya Simba ni wanachama wenye kadi zilizo active, yani kadi zilizo hai.
Naishi.
Sawa eh? Kadi zilizo hai ndo ambao wanaruhusiwa katika mchakato wa kuweza kupiga kura zaidi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa Manzoki alikuja pengine labda kama MC wa shughuli ama alikuwa amekuja kunogesha,
Sio nakwambia. Yaani mimi
kwa sababu alimleta kwenye tukio hili, sijui alikuwa na malengo gani hasa, ikiwa yeye sio mchezaji wala sio mwanachama wa klabu ya soka ya Simba.
naweza kusema ni propaganda tu.
Siasa za mpira.
Siasa za mpira.
Kama ambavyo Young Africans walifanya kwa Gael Bigirimana, na leo hii wanafanya pia kwa
Siasa za mpira zile. Yaani unalazimishwa kupiga kura pale pale ambapo upo kwa sababu umeona kitu fulani ambacho ni kipya. Bana nimeona bana Cesar Manzoki huenda akatua bana. Bana nimpe mwenyekiti kwa sababu asema kuna usajili atakufanya. Huenda kuna kitu ambacho atazungumza kitafanyika kwa upande wa uongozi wake. Kwa hiyo mimi naweza kusema all in kwamba ni propaganda tu ambazo zinafanyika na zimepewa kipaumbele sana katika siku ya jana. Ndio maana nikasema ni soka politics ambayo imefanyika moja kwa moja. Sasa wewe swala kwa kejeli wapinzani kwa Cesar Lobi Manzoki ni nini sasa ambayo imekuja kufanyika pale? Ndio maana nikajiuliza labda kama alikuja labda kama ni MC kama ulivyosema wewe, yes inaweza kuwa ni sawa. Kama ni guest of honor hawezi kuzungumza hivyo, salimia tu watu, achia eneo. Kwa hiyo unakuja kuona ni propaganda tu za kimpira ambazo moja kwa moja alikuja kuzifanya tu Lobi Manzoki, lakini pia kama Katika masuala mazima ya uchaguzi kuna watu ambao waliandaa kabisa strategies kwamba tutapita hapa, tutapita pale na pale, kwa sababu kuja kuangalia sasa hivi hata hapa tukisomaga message mara nyingi sana tunaona sasa bana kuulizia bana sasa Manzoki anakuja lini, anakuja lini, anakuja lini, anakuja lini. Kwa unakuja kuona ni watu wengi ambao wanatamani pengine kumuona Manzoki ama wanatamani kumuona Manzoki akijiunga na klabu Young Africans. Na moja kati ya kipaumbele ambacho mwenyekiti alikisema ni kusajili wachezaji ambao ni wazuri.
E bana, saa umefuatilia mchakato wa uchaguzi wa Simba na maoni yako ni yapi? Hebu share na sisi maoni yako pia kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia. Habari njema bana, buku ni buku ndio mpango wa
Stori za kina ndani ya Sportbox.